Ardhi ya Mbambadu chini ya utawala dhalimu wa Adumba Gala Garauka Adumba. Imekuwa kama ndoto sasa. Odama mimi mtoto wa Msispa Msisiri nimekuwa mwanamke mwenye heshima Mbambadu nzima. Jina langu limeleta mapinduzi makubwa. Jina langu limeijenga Mbambadu nzima. Mwanzo ulikuwa kama pepo za kusi na kaskazini zinazovuma katika ardhi ya Mbambadu na kupeperusha majani, lakini baadaye upepo huo uligeuka na kuwa kimbunga, tena kimbunga kikali. Gala Garauka Adumba, miungu ya Mbambadu wailaze roho yako mahali pema peponi. Yote hayo yalitokea yamesababishwa baada ya kifo chako. Wazee walikuja juu kumtaka Adumba mtoto wako atafute mchumba.
Mila na desturi ya ardhi yetu ya Mbambadu. Adumba, japo wewe ni mtoto wa pekee wa marehemu Mfalme Gala Garauka Adumba, lakini huna haki ya kutawazwa kuwa mtawala katika ardhi hii ya Mbambadu.
Kwa nini? Wakati mimi ni damu pekee ya Mfalme Gala Garauka Adumba, au ana mtoto mwingine katika ardhi ya Mbambadu?
Ana mtoto mwingine.
Sasa nini mzee Tambitambi? Wakati wewe ni mshauri mkuu katika miliki hii ya Adumba na ardhi hii ya Mbambadu, mnataka kunisaliti? Mnataka utawala huu uende katika ukoo nyingine? Nasema sikubali. Sikubali.
Sio hivyo mtawala wangu.
Sio hivyo kitu gani?
Adumba, nadhani hujamuelewa.
Mimi nisimuelewe mzee Tambitambi?
Tumekosea. Hakuna kati yetu asiyejua kwamba wewe ni mtoto pekee wa marehemu Gala Garauka Adumba. Hakuna kati yetu na wala hatutokea katika ardhi hii ya Mbambadu kupola utawala wenu wa Gala Garauka Adumba. Utadumu milele.
Bamba du! Bamba du!
Ila na kuomba umpe nafasi mzee Tambitambi aseme aliyokusudia. Si mabaya wala hayalengi kupola utawala wenu wa ukoo wa Gala Garauka Adumba.
Haya, endelea mzee Tambitambi.
Asante Adumba, mtawala utaifuata baada ya utawala wa baba yako. Bamba Bamba
Du! Du!
Adumba, sasa hutoweza kuwa mtawala katika ardhi ya Mbambadu mpaka upate mke, ndipo tutapokutawaza kuwa mtawala katika ardhi ya Mbambadu.
Ndiyo, lazima mfalme awe na malkia katika ardhi hii ya Mbambadu. Na ufanye haraka sana utafute msichana umuoe ili utawaze kuwa mfalme katika ardhi ya Mbambadu.
Na ni makosa makubwa kiti cha mfalme kubaki wazi. Tutawapa nafasi maadui zetu kutumia mwanya huo kutuvamia, na watatupiga kirahisi kwa sababu hatuna uongozi.
Nimewasikia wazee wangu, nitalifanyia kazi jambo hili mara moja. Mbamba Mbamba Mbamba
Du! Du! Du!
Mbamba! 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 Baada ya msiba mzito ulioikumba ardhi ya Mbambadu wa aliyekuwa mfalme pekee Gala Garauka Adumba kufariki, ni mategemeo ya wanambambadu wote kuwa mimi mtoto pekee wa mfalme kurithi kiti hicho cha ufalme. Lakini kama ilivyo ada, ni lazima mimi nioe ndipo niruhusiwe kurithi kiti hicho cha ufalme.
Bamba! Bamba!
Lazima nipate mke, ni lazima nioe, nipate malkia atakayeweza kunisaidia mambo yangu ya ndani.
Ni lazima apatikane binti mrembo ili awe malkia wa ardhi ya Mbambadu. Kazi kwenu mabinti, kazi kwenu akina mama katika kuandaa mabinti wenu. Mimi nitachagua mke baada ya siku 8. Kama ilivyo ada, itapigwa ngoma ya ngote ngote. Mabinti watashindana kunengua ngoma hiyo, na mimi nitachagua binti anayenifaa.
Ha, Adumba, natamani kuwa na wewe. Sijui utamchagua nani siku ya ngoma ya ngote ngote. Natamani unichague mimi.
Kwa jinsi ninavyompenda Adumba, angejua angenichagua mimi.
Wewe unampenda lakini unishindi mimi.
Unishinde mimi wewe. Mnajua nyinyi wengine mnampenda kwa vile anataka kuwa mfalme.
Wengi wanampenda kwa sababu ya utawala, lakini sio mimi.
Nani atakuwa malkia kwa mawazo yako?
Mimi hapa, mbona jawabu lipo wazi?
Wewe utanishinda mimi kwa kucheza ngoma ngote ngote?
Tutaona siku ya siku.
Akikuchagua wewe, sikio nitajinyonga nakwambia.
Acha kuweka nadhiri, utakufa bure.
Wasichana wote waliza Mbambadu akuchague wewe. Basi Adumba atakuwa na matatizo ya macho, sio bure. Afadhali Odama ametokea, ubishi wetu utaishi.
Ubishi wa nini?
Kati yetu hapa, nani anafaa kuwa mke wa Adumba?
Yoyote kati yenu anafaa kuwa mke wa Adumba, na si nyie tu. Msichana yoyote alizaliwa katika ardhi hii ya Mbambadu ni haki yake.
Ha, hata ulikuwa baya.
Hakuna binadamu mbaya, wote tumeumbwa na miungu ya mababu na mababu.
Ina maana ataona nafasi hiyo?
Ndiyo, kama ningehitaji, lakini kwa bahati mbaya sina nia hiyo.
Kwanza Adumba hawezi kukutaka wewe, mtoto wa mpiga ngoma.
Labda babake atamfundisha kucheza ngoma ngote ngote, atatushinda.
Tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote. Haya, na wewe cheza kama nilivyocheza mimi.
Niimbie basi.
Tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza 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 ngote ngote. Sio hivyo mwanangu,
Kumbe vipi mama?
unacheza huku ukilegeza mikono na kuitupatupa hivi.
Sasa mimi nachezaje?
Sasa wewe unacheza mwanangu huku mikono umeikaza na kiuno uzungushi, unafikiri Adumba atakuchaguaje mwanangu?
Sasa mimi nichezeje?
Ina maana hutaki kuolewa na Adumba mtoto wa mfalme?
Nataka sana mama. Tatizo ngoma ngote ngote ngumu.
Ushindani ni mkubwa sana mwanangu. Kila mtu anataka mwanaye aolewe na Adumba mtoto wa mfalme.
Ah, atanioa tu. Kwa uzuri uliokuwa nao na mimi atanichagua.
Haya, endelea kujifunza kucheza ili ukamfurahishe mumeo kama akikuchagua.
Sawa mama, atanichagua tu.
Tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote ngote, cheza cheza. Cheza cheza ngote ngote, tucheze ngoma yetu ngote.
Imwana mwana mwali we, mwana mwali we, wemba wotanji bobole. Imwana mwana mwali we, mwana mwali we, wemba wotanji bobole. Imwana mwana mwali we, imwana mwali we, wotanji bobole. Imwana mwana mwali we, mwana mwali we, wemba wotanji bobole. Imwana mwana mwali we, mwana mwali we, wemba wotanji bobole. Odama mwana mwali we, mtoto mwema we, wemba wotanji boma. Ayo mwana we, wemba wotanji boma. Ah, asante mwanangu. Odama mwanangu,
Abe baba.
njoo. Umesikia taarifa za huyu Adumba mtoto wa mfalme?
Nimezisikia baba.
Sasa mbona hujiandai? Jiandae mama kucheza ngoma ngote ngote.
Baba, ngoma ngote ngote si ushanifundisha toka nilipokuwa mdogo au umesahau?
Sawa mwanangu, umejifunza bado mdogo, lakini kuna mashindano makubwa tena. Kila mwana wa Mbambadu anataka mwanae aolewe na Adumba mtoto wa mfalme. Kwa hiyo hata mimi mpiga ngoma msisi wa msisi nataka mwanangu uolewe na Adumba. Umesikia mwanangu?
Nimesikia baba.
Mama yako amekufa wewe ukiwa mdogo, nimekulea vizuri sana mwanangu. Naamini ukiolewa na Adumba mtoto wa mfalme, ardhi yetu ya Mbambadu itaneemeka. Kwa ushauri wako wewe na mumeo, nenda kapumzike. Kesho asubuhi na mapema kabisa nitakuamsha ili nikakufundishe aina mpya ya uchezaji wa ngoma ya ngote ngote, ili liwe chaguo la mtoto wa mfalme Adumba.
Sawa baba, nimekuelewa.
Imwana mwana mwali we, mwana mwali we, imwana mwana mwali we, mwana mwali we, wemba wotanji bobole. Imwana mwana mwali we, mwana mwali we, wemba wotanji bobole. Imwana mwana mwali we, imwana mwali we, wotanji bobole. Imwana mwana mwali we. Odama, Odama, Odama,
Abe baba.
Mbona unalala mpaka saizi? Unaumwa?
Naumwa baba.
Unaumwa nini?
Tumbo.
Tumbo hilo limekuanza saa ngapi?
Tokea usiku baba.
Ah, hodi mama.
Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Karibu ingia.
Asante wewe. Hodi tena.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Mbona hivi?
Ndio hivyo baba.
Sasa itakuwaje? Manake leo ndo siku imefika mwanangu, nikufundishe ile ngoma ya kwetu ya ngotingote.
Sijui itakuwaje baba.
Kwani unajisikia vibaya sana?
Naumwa baba. Nachelewa pengine hata nisishiriki katika hiyo ngoma.
Usishiriki. Usishiriki. Toa upuzi wako hapa wewe. Kwa nini usishiriki?
Si kwa sababu naumwa baba.
Naomba ujitahidi ushiriki. Manake mwanangu, ukiolewa na Adumba mtoto wa mfalme, maisha yetu yatabadilika.
Itabadilika vipi baba?
Yatabadilika eh. Manake ukiolewa na Adumba mtoto wa mfalme, yeye atatawazwa kuwa mfalme na wewe mwanangu utakuwa malkia.
Lakini si mpaka nichague baba.
Odama mwanangu atakuchagua katika ardhi hii ya Mbambadu. Sijaona msichana mrembo kama wewe Odama wa Msisi wa Msisiri. Atakuchagua.
Sasa baba, kama sitaki kuolewa na Adumba itakuwaje?
Unasemaje?
Nasema kama sijampenda itakuwaje?
We kelele we. Una wazimu wewe? Una kichaa wewe? Ardhi nzima ya Mbambadu watoto hapo wanataka waolewe na Adumba mtoto wa mfalme. Wewe unakataa, una wazimu wewe? Lazima mwanangu ushiriki ngoma ya ngote ngote na uolewe na mtoto wa mfalme. Sitaki kusikia maneno mengine hayo.
Kuna taarifa ulisema unataka kuniambia.
Bila shaka Adumba, mtoto wa mfalme wa ardhi ya Mbambadu.
Sema bila kuficha Sepeto, mlinzi uliye mtiifu siku zote.
Samahani kama nitakuudhi Adumba.
Sema tu Sepeto, mimi na wewe tulikuwa pamoja siku nyingi ukinilinda, na sasa umekuwa kama rafiki na sio mlinzi tena.
Bila shaka nitaweka wazi, ni juu ya Odama.
Odama?
Ndiyo, mtoto wa mpiga ngoma mkuu wa ardhi ya Mbambadu.
Odama amefanya nini?
Anafaa awe mke wako Adumba. Mbona cheka?
Nimefurahi sana Sepeto, ndiyo maana nimekuambia wewe ni rafiki yangu na sio mlinzi. Niambie kwa nini umesema Odama anafaa kuwa mke wangu?
Odama ni binti mrembo, ana tabia njema, anajua kucheza vizuri sana ngoma ya ngote ngote.
Sawa, nimesikia ushauri wako, lakini Odama mimi simfahamu.
Utamjua siku ya ngoma. Naamini utaniunga mkono na kukubaliana na mimi.
Sawa, tutamwona siku hiyo. Sepeto. Bamba Bamba
Du! Du!
Ndio Odama?
Hapana, sio. Odama amempita huyu kwa urembo. Wewe subiri tu utamuona.
Sawa. Bila shaka huyu ni Odama.
Hapana, sio.
Odama atakuwaje? Atakuwa amewazidi wote hawa?
Ndio maana nimekuambia Odama anakufaa.
Huyu ndio binti wa mwisho kucheza, ndio Odama?
Hapana Adumba, sio Odama.
Sasa Odama yuko wapi?
Nadhani atakuwa hajatokea.
Kwa nini?
Sijui kwa kweli.
Sasa fanya kila njia ili nionane na Odama.
Sawa Adumba.
Kila mtu mwenye macho ameona warembo wetu katika ardhi ya Mbambadu walivyocheza ngoma ya ngotengote. Najua kila mtu anataka kushuhudia Adumba akichagua mrembo mmojawapo kati hawa, lakini kwa leo hapana, tunamwachia muda ili afikirie, achague binti atakayefaa kuwa malkia kwa maslahi ya ardhi ya Mbambadu.
Hodi hodi. Odama mwanangu. Odama, Odama.
Abe baba.
Fungua mlango.
Pita upo wazi.
Mbona bado umelala mwanangu?
Naumwa baba.
Kwani tumbo bado linauma?
Ndiyo.
Linakuuma vipi?
Linaniuma hapa kwa chini.
Linaunguruma?
Alungulume.
Itakuwa ni chango hilo. Ngoja nitakubadilishia dawa.
Sawa baba. Vipi ngoma? Adumba amemchagua nani?
Hajamchagua mtu. Ameomba muda achunguze tabia za mabinti alioona ngomani wanaotaka kuolewa naye.
Sawa.
Mwanangu Odama, umepoteza bahati yako hivi hivi.
Kama bahati ni ya kwangu baba, ipo tu.
Ah, wapi? Wasichana wenzio wamecheza ya ngoma ya ngotengote ile mbaya. Sidhani kama Adumba atakufikiria wewe ambaye hujajitokeza kwenye ngoma.
Ndoa hupangwa na Mungu baba.
Haya, acha basi mimi nikaandae chakula ili nikakuchimbia mizizi mwanangu.
Sawa baba.
Unaonaje tukienda nyumbani kwake ili tukamuone?
Hapana, tusiende nyumbani kwao.
Kwa nini?
Wewe si unajua ni mtoto wa mfalme. Watu wakiona tunaenda kule watajiuliza tunaenda kwa mzee wa Msisili wa Msisili kufanya nini?
Kwani wakijua kuna tatizo gani?
Kuna tatizo Adumba. Je, usipompenda?
Nisipompenda basi. Lakini wewe si ulisema kwamba Odama ni mzuri na atanifaa?
Nina uhakika Adumba.
Kama una uhakika nitampenda. Twende nyumbani kwao.
Nina wazo.
Wazo gani?
Naomba tukamvizie mtoni wakati anateka maji.
Sawa, twende.
Tumeshasubiri sana Sepetu.
Sasa
mimi naona bora turudi nyumbani.
Sawa. Angalia kule Adumba.
Kuna nini?
Malikia anakuja.
Anakuja?
Ndiyo. Unamwonaje?
Hakika huyu ndiye binti anayefaa kuwa malkia wa ardhi ya Mbambadu. Sepeto, haina haja ya kuchelewa, twende tumfuate.
Sawa.
Habari yako binti mrembo?
Safi tu.
Samahani,
Mbona unanizuia?
nataka kuongea na wewe. Mimi ni mtoto wa mfalme Gala Galauka Adumba.
Hata ungekuwa mtoto wa nani, una haki ya kunisimamisha bila idhini yangu.
Odama, Odama,
Jamani, we vipi? Taki, kwanza mimi siitwi Odama.
kumbe unaitwa nani mrembo? Huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye malkia wa Mbambadu, binti anayejiamini, asiyekuwa mtwana mbele ya mtoto wa mfalme.
Unampenda?
Sana Sepeto, tofauti na wewe unavyofikiria. Nampenda sana.
Sijapata kuona msichana mrembo kama Odama. Kwa kifupi, nampenda sana.
Hilo nililitegemea.
Kwa nini hakuwepo siku ile ya ngoma ya Ngote Ngote?
Sijui kwa kweli.
Ulisema baba yake ni mzee Msisili?
Ndiyo, yule mzee mpiga ngoma mkuu wa ardhi ya Mbambadu.
Inabidi tufanye juu chini tuonane na mzee Msisi wa Msisili.
Sawa sawa kabisa. Nina wazo.
Bila shaka toa.
Kwa nini tusiende kwa kina Odama tukaonana na baba yake? Naamini jeuri yake yote itaisha.
Odama kunionyesha ujeuri. Ameonyesha msimamo wake kama msichana. Nimependa sana msimamo wake.
Sawa, lakini unaoneje wazo langu la kwenda kumwona baba yake?
Ni wazo zuri.
Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, shimba lukanga na kubembelesha. Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, shimba lukanga na kubembelesha. Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, shimba lukanga na kubembelesha. Lukanga na kubembelesha. Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, shimba lukanga na kubembelesha. Lele wale wa mayoka. Ah, karibu mtoto aliyekuwa mtawala Mbambadu Gala Galauka Adumba, salamu za heshima kwako. Karibu ukae, mtawala wa pekee uliobaki wa Mbambadu.
Mimi sio mkaaji, mzee Msisi wa Msisili.
Haya, niambie ujio wako jioni hii, jua limezama katika uwanja huu wa Msisi wa Msisili. Umekuja na mema?
Nimekuja na mema mzee Msisi. Miguu yangu leo imekanyaga uwanja wako kwa sababu ya jambo moja tu.
Jambo gani?
Najua unajua juu ya Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbambadu, kutafuta mchumba.
Hapana shaka, hapana shaka Adumba. Najua ardhi ya Mbambadu hivi sasa inazizima juu ya kwamba nani atachaguliwa na Adumba kuwa malkia.
Vizuri sana. Sasa nilikuwa nahitaji kuonana na binti yako Odama.
Siamini, siamini macho yangu.
Amini mzee Msisili, nahitaji kumwona Odama, yeye ndio chaguo langu.
Ama kweli, ama kweli, ama kweli, mizimu na mababu yangu Msisi wa Msisili imefanya kazi. Ngoja nimwitieni Odama, Odama mwanangu, Odama mwanangu. Odama. Odi. Odi mama. Odama. Odama.
Vipi mzee?
Odama hayupo.
Hayupo? Ameenda wapi?
Sijui mtawala wangu. Ametoka bila kuniaga.
Sawa. Akirudi mwambie Adumba alikuja. Kesho nitarudi tena. Jioni njema.
Sawa baba. Hii ni aibu tupu jamani. Na leo nitamsubiri mpaka nijue atarudi saa ngapi.
Nani? Nani wewe? Ah, kumbe baba.
Unatoka wapi wewe? Nakuuliza unatoka wapi wewe? Nakuuliza Odama, unatoka wapi usiku wote huu?
Natoka kwa Kantala baba.
Odama mwanangu, ni mara ngapi nimekukataza uhusiano wewe na Kantala?
Lakini baba
Hakuna cha lakini, nilishakukataza Odama. Unatoka kwa wizi unakwenda nyumbani kwake. Tazama Odama, Kantala ni mtoto wa mjane Bigongola, maskini kama sisi. Adumba mtoto wa mfalme alikuja hapa aongee na wewe, ndiyo, na ameweka wazi kuwa wewe ndio chaguo lake, yuko tayari kukuoa.
alikuja hapa? Mimi sipo tayari baba.
Haupo tayari?
Ndiyo, sipo tayari kuolewa na Adumba.
Odama, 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 Odama mwanangu.
Nimeamua kuolewa na wewe Kantala. Sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine yeyote, hata awe nani.
Odama, twende mbele na kurudi nyuma. Adumba ni mtoto wa mfalme na mimi ni mtoto wa maskini.
Mapenzi hayachagui nani Kantala. Nimeamua kupenda wewe jinsi ulivyo. Na yule Adumba, hata kama ni mtoto wa mfalme, lakini mimi sijampenda. Inaonekana hujiamini mpenzi wangu.
Najiamini na niko tayari kuona ndoto zetu zinatimia.
Lakini nini Kantala?
Lakini Adumba Odama, naona amekuja rasmi kulichukua penzi letu na kwenda kulitupa mbali.
Hilo mimi sitoruhusu litokee mpenzi wangu.
Sawa, lakini hebu fikiria, watu wa ardhi ya Mbambadu watanichukuliaje mimi?
Watakuchukuliaje?
Ndiyo, mimi nikikung'ang'ania wewe na Adumba akikung'ang'ania kama malkia wake, wewe ni damu itamwagika.
Hilo la kumwagika damu linawezekana, kwa kuwa mimi sitokubali kuolewa na kuwa mke wa Adumba.
Sasa damu ikimwagika, wana Mbambadu wote si wataniona mimi mbaya?
Kwa nini wakuone wewe mbaya na si Adumba?
Adumba kumbuka ni mtawala, nani atakayemuona mbaya?
Hawatosema mbele yake, lakini mioyoni mwao watakiri.
Mimi moyo wangu umeingia hofu.
Kwa nini?
Adumba,
Acha uoga Kantala, mimi na yeye tunapendana sana, si ndio?
ndio tunapendana.
Sasa hofu ya nini? Tunaambia ukweli Adumba kwamba mimi na wewe ni mtu na mchumba wake, kwa hiyo atafute mchumba mwingine. Hapa Mbambadu pamejaa wasichana warembo kibao zaidi yangu.
Akikataa
Akikataa shauri yake, sisi haituhusu. Nakupenda Kantala.
Mzee Msisiri,
Ndiyo mtawala wangu Adumba.
Odama jana alirudi saa ngapi?
Adumba mtawala wangu ardhi ya Mbambadu. Ni jambo la kushangaza sana.
Yapi hayo tena mzee?
Odama alirudi usiku sana.
Alisema anatokea wapi?
Hakusema anatokea wapi, lakini nina shaka ana mwanamume mwingine.
Haina neno Odama kuwa na mwanaume mwingine, ni haki yake kama ilivyo wanawake wengine wa ardhi ya Mbambadu, ila inampasa afahamu mtoto wa mfalme Galagalauka Adumba amempenda na anataka awe mke wake.
Sawa sawa. Wewe nenda mzee Msisi wa Msisili. Hakikisha jioni anakuwepo nyumbani. Nitakuja kuonana naye. Sawa?
Sawa Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbambadu. Mwanangu Odama gwe, mama Odama gwe, nigenda nihangaika nenzira yondani mbange nani mama Odama gwe, mama Odama gwe, ndani hangaika nenzira yondani bongena mama Odama gwe, mama Odama gwe, nana hangaika nenzira yonda kumbongena mama Odama gwe, mama Odama gwe, wenda hangaika nenzira yonda kumbongena mama Odama, mama Odama gwe, wenda hangaika nenzira yonda kumbongena mama Odama gwe, mama Odama. Odama,
Abe baba.
ingiza maji ndani alafu uje.
Sawa. Abe baba.
Mwanangu, mtoto wa mfalme wa ardhi hii ya Mbambadu, Adumba Gala Galauka, anakupenda sana. Hiyo ni bahati mwanangu, hiyo ni bahati mwanangu, kuolewa na mtoto wa aliyekuwa mfalme Gala Galauka Adumba wa Mbambadu. Ni bahati mwanangu, imekuwa kama nyota ya jaa iliyotua katika paa la ukoo wa Msisi wa Msisili.
Mimi sipo tayari baba.
Haupo tayari? Haupo tayari kwa sababu gani? Tazama kule, ongea naye vizuri, muelewane, usiniangushe mwanangu. Karibu wewe mfalme uliobaki katika ardhi hii ya Mbambadu, karibu katika uwanja wa Msisi wa Msisili.
Asante mzee Msisi wa Msisili. Heshima yako.
Nimeipokea. Karibu Adumba, karibu kwa mapana na marefu katika uwanja wa Msisi wa Msisili, karibu sana.
Asante. Nimefurahi sana leo kuonana na wewe Odama.
Mi naona nimpeni muda Adumba, muongee.
Sawa mzee.
Odama, naomba muongee, muelewane.
Sawa baba.
Odama. Odama. Mimi nakupenda sana. Nakupenda toka kwenye moyo wangu. Ni kama jua la asubuhi linapochomoza mashariki ya ardhi ya Mbabadu na kuzama magharibi ya Mbabadu. Mimi ni jua na wewe ni magharibi yangu. Ni lazima nizame kwako Odama.
Umeongea maneno mazuri sana Adumba.
Lakini una haja ya kuongea maneno yote hayo. Kwa kifupi, wewe unanipenda, si ndio?
Ndivyo Odama, nakupenda kupita kiasi.
Sawa, lakini moyo wangu haupo kwako, upo kwa mtu mwingine.
Unamaanisha kitu gani?
Namaanisha upo kwa mtu mwingine.
Mimi siamini kwa msichana wa ardhi hii ya Mbambadu amkatae mtoto wa mfalme Adumba Galagalauka.
Ndio hivyo Adumba, mimi sikupendi.
Sio kweli Odama. Sasa ni nani unayempenda?
Sina haja ya kukutajia, hiyo ni siri yangu mimi.
Hauna Odama, labda tu unataka kunikatalia.
Huo ndio ukweli Adumba. Mapenzi ni kitu tofauti. Sio kwa kuwa wewe ni mtoto wa mfalme basi kila mtu atakuwa na mapenzi na wewe. Hilo wazo kwangu ondoa kabisa.
Sasa hayo ni mawazo yako, nakupa muda ukae na ufikirie.
Sina kitu cha kufikiria zaidi hivyo vyokuambia. Kwa maneno uliyompa hawezi kunifuatilia tena.
Umemtajia kuwa mwanamume mwenyewe ni nani?
Sijamwambia Kantala.
Ipo siku atagundua kuwa mimi ndo nimesababisha asipendwe.
Acha kusema hivyo mpenzi.
Huo ndo ukweli wenyewe.
Sasa akigundua kwani wewe unaogopa?
Mimi siogopi Odama. Mimi na wewe katika penzi letu tumejitolea muhanga.
Hilo ndio jibu ulikuwa unalitegemea kutoka kwako Kantala.
Sepetu,
Ndiyo mkuu.
kuna taarifa gani
Kuna taarifa za kushangaza kidogo kuhusu Odama.
kuhusu nini? Amefanya nini?
Kama ulivyoagiza kwamba maaskari wamfuatilie popote aendapo, tumegundua na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mmoja wa ardhi ya Mbabadu.
Mwanaume gani huyu?
Anaitwa Kantara Masingira, mtoto wa mjane Bigongora.
Yaani huyu Kantara ndio anasumbua kichwa cha Odama mpaka anipendi mimi mtoto wa mfalme. Sasa fanya mpango haraka iwezekanavyo nionane na Kantara. Inawezekana hajui kama Odama anatakiwa awe malkia wa ardhi ya Mbambadu na ni chaguo la mtoto wa mfalme Adumba Galagalauka Adumba.
Sawa, mtawala pekee wa ardhi ya Mbabadu, Adumba.
Odama, Odama, kwa sababu ya mtoto wa mjane Bigongola unanikataa mimi, mtawala wa ardhi ya Mbambadu? Aingia akilini kabisa. Ni lazima uwe na mimi, ni lazima nikupate. Nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha nakupata. Odama.
Che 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 che, baba bilonga, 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 che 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 che, baba bilonga.
Habari za hapa mama?
Salama mtoto wa mfalme.
Tumekuja kwa shida moja tu mama.
Shida gani tena baba?
Tunamtaka mtoto wako.
Mtoto wangu?
Ndio.
Mtoto wa mfalme, mtoto wangu amekosa nini tena?
Amefanya nini ile alikuhusu? Tunamtaka Kantara.
Kantara! Kantara! Kantara eh!
Mama.
Njoo, kuna wageni.
Sawa.
Wewe ndio Kantara Masingira?
Ndio, ewe mtawala wa ardhi ya Mbambadu, heshima yako.
Sihitaji heshima yako. Kijana mpumbavu sana wewe.
Nimefanya nini Adumba?
Ifanye ujue ulichokifanya.
Kwani amefanya nini baba?
Mama, mwanao ana uhusiano na Odama huyo.
Ndio, si mpenzi wangu.
Kelele!
Ah! Mama, Odama ni chaguo la mtoto wa mfalme Gala Galauka Adumba.
Ndio.
Hamuoni kama mtakuwa mtendi haki?
Haki haiko kwako.
Hili ni onyo Kantara Masingira. Achana na Odama. Vinginevyo utakuja kujiutia. Hiyo kwa mlaumu mtu.
Kantara.
Mama.
Njoo mwanangu. Huu ni mwiko mkubwa mwanangu katika ardhi ya Mbambadu.
Mwiko gani mama?
Binti aliyopendwa la mtoto wa mfalme. Hauna mfalme. Wanaume wanampitia mbali. Odama kweli ni mchumba wako, lakini ili mlai Adumba anamtaka mwanangu, muogope kama ukoma.
Mpenda ananipenda, siwezi kumwacha.
Kantara! Kantara mwanangu! Po, watoto wa siku hizi.
Odama.
Unasemaje?
Mtoto wa mfalme Adumba Gala Galauka anakuhitaji.
Sikia yeye kibaraka wa Adumba. Mimi siwezi kwenda kuonana naye.
Binti, hatujaja kubembeleza.
Nani anayebembelezwa? Nani anayebembelezwa?
Kelele! Binti, taka usitake, lazima ukaonane na Adumba.
Siwezi kwenda kuonana naye. Hamna kazi za kufanya.
Twende, twende.
Mmenivunjia mtungi wangu.
Mtungi kitu gani?
Mtungi Wewe mpumbavu nini?
Twende Odama. Twende. Twende.
Sitaki, niache. Niacheni, sitaki. Niache! Niacheni. Niacheni! Niacheni msikii!
Mwachieni. Odama, binti wa mpiga ngoma mkuu katika ardhi hii ya Mbambadu.
Kwa nini unatumia nguvu katika mapenzi ya Adumba?
Mimi ni mfalme Odama. Ni lazima ukubaliane na mimi, taka usitaki.
Sikutaki Adumba. Kwa nini umetumia vibaraka wako waje kunikamata? Wamenivunjia mtungi wangu Adumba.
Odama, mtungi kitu gani mbele ya Adumba?
Nimeshasema sikutaki Adumba.
Mimi nakutaka.
Sikutaki.
Mimi nakutaka. Sepetu, mwacheni.
Tumfanye nini Kantara Adumba?
Anatakiwa akamatwe mara moja.
Vipi Odama, mbona mbio mbio?
Adumba Kantara
Adumba kafanyaje?
anatuma askari wake waje kunikamata mtoni.
Wamekukamata?
Ndiyo amenikamata, analazimisha niolewe naye.
Sasa Odama, wewe umeamua vipi?
Nimekataa mbele yake Kantara, msimamo wangu ni ule ule.
Sawa Odama, mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako.
Hata mimi nakupenda sana Kantara.
Hongera sana Kantara, mtoto wa mjane Bigongola.
Ongera ya nini Sepetu? Acha kunidhihaki.
Nakupa hongera kwa kumpata Odama, binti wa Msisi wa Msisiri.
Tuendelee maneno yako yasiyokuwa na maana. Sepetu, kibaraka wa Adumba Gala Galauka.
Binti, mimi sio kibaraka, ni askari mwadilifu wa Adumba Gala wa Galauka.
Hatujaja kwa malumbano. Kantara, unahitajika mbele ya nyumba ya Adumba. Siko tayari kuonana naye.
Lazima uonane naye, taka usitake.
Nenda kamwambie Kantara hana muda.
Binti, hatuongei na wewe.
Twende Kantara. Siendi.
Kantara! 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 Nipishe nipite.
Binti, toka kama hutaki matatizo.
Mwache mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Mpenzi wako ni Adumba Gala Galauka.
Mpenzi wangu ni Kantara na wala si Adumba.
Kantara si mpenzi wako.
Unanilazimisha. Kantara ndo mpenzi wangu.
Kantara, mtoto wa mjane Bigongola, upo tayari kufa kwa ajili ya mapenzi?
Nipo tayari Adumba. Nipo tayari kufa kwa sababu ya Odama.
Unampenda sana Odama eh?
Sana. Nampenda sana Odama. Nipo tayari kufa kwa sababu ya Odama.
Sasa wewe ukifa, Odama si atakubali kuolewa na mimi? Wewe utakuwa umepata faida gani?
Mimi nikifa, Odama hawezi kukubali kuolewa na wewe. Atajiua kama hutomuua.
Mpenzi wako ni Adumba Gala Galauka.
Nipishe nipite.
Toka.
Sitoki.
Toka.
Niache!
Kantara Masingira, mtoto wa mjane Bigongola. Peleke ndani. Kesho adhabu yake ni kifo.
Sisemi na giogio, na ngojea kufa mpaka siku hiyo. Sisemi na giogio, na ngojea kufa mpaka siku hiyo. Sisemi na giogio, na ngojea kufa mpaka siku hiyo. Sisemi na giogio. Mbona unateta Odama?
Lazima nitwete baba. Uonevu gani huu mnaonifanyia?
Unaonewa nini Odama wewe?
Ina maana baba hujui? Ina maana hujui?
Lakini Odama, mimi naona hapo hakuna uonevu. Inatakiwa lazima wewe uolewe na Adumba mtoto wa mfalme.
Sitaki baba, nimesema sitaki.
Mwanangu Odama.
Mapenzi hayalazimishi baba. Huu ni unyanyasaji.
Lakini mimi sijui unanyanyaswa nini mwanangu?
Uoni? Imefikia hadi hatua mimi nakamatwa, napelekwa kwa Adumba.
Unakamatwa?
Ndio nakamatwa. Tena hiyo haitoshi.
Wanaamua kumkamata hadi Kantala. Amewakosea nini? Amewakosea nini baba nakuuliza? Huu unyanyasaji baba, siwezi kukubali.
Unyanyasaji gani mwanangu? Unatakiwa wewe lazima uolewe na Adumba mtoto wa mfalme.
Sitaki baba, nimesema sitaki.
Odama! Odama mwanangu! Odama!
Sepeto, hebu mfungulie huyu.
Ndiyo Adumba.
Habari yako wewe shujaa wa mapenzi Kantala Masingira, mtoto wa mjane Bigongola.
Acha ziaka zako Adumba, nipo tayari kwa lolote.
Nipo tayari kwa lolote, hata kufa.
Ndiyo, siogopi kufa, nipo tayari kufa kwa sababu ya Odama.
Utakufa, utakufa tu, utakufa kifo kizuri sana Kantala.
Sijali. Mimi na Odama ni kama wasafiri katika mapenzi yetu, ambao tunatoka kituo kimoja tunakwenda kituo kingine. Hatukubali kusitisha safari hii ya Adumba.
Unajifanya ni fundi mzuri sana wa nyimbo za kimapenzi eh? Lakini utakapokufa mdomo wako utaufunga Kantala.
Kifunge mdomo, nitaendelea kuimba nikiwa hai au nimekufa.
Shujaa Kantala. Sepeto.
Ndiyo Adumba. Adumba, damu ya Kantala iliyomwagika katika ardhi ya Mbambadu kwa ajili ya mapenzi lazima ilipwe.
Karibu katika uwanja wa amani Odama.
Uwanja wa Amani. Ungekuwa unajua amani ungemkamata Kantala. Ungelazimisha mimi Odama na wewe.
Odama, hebu jaribu kufikiri jambo hili kwa makini.
Jambo gani?
Odama, mimi nakupenda na nipo tayari kukuoa. Wewe huoni kama nikikuoa utapata heshima katika ardhi ya Mbambadu?
Sina shida heshima yako Adumba. Nakuuliza Kantala yuko wapi?
Kantala wa nini Odama, wakati mimi niko na wewe sasa hivi?
Nakuuliza Kantala yuko wapi Adumba?
Odama, nikikueleza masuala ya Kantala nitakuumiza roho yako.
Umemuua sio?
Sijamuua.
Kumbe yuko wapi?
Pole sana Odama. Kantala alipigwa sana usiku wa jana kuamkia leo, na hivi sasa amepelekwa katika maporomoko ya msitu wa Igita kutupwa.
Maskini Kantala.
Odama. Odama.
Odama, mtoto wa mzee Msisi wa Msisili, Kantala hayupo tena katika ardhi ya Mbambadu. Ni lazima nikupate mimi, mtoto wa mfalme Adumba Galagalauka Adumba.
Kantara Masingira, mtoto wa mjane Bigongora.
Acha dhiaka zako Sepetu, kibaraka wa Adumba.
Nani kibaraka?
Wewe
Wewe unajifanya unajua kuimba sana nyimbo za mapenzi eh?
ndio mtaendelea kuimba leo na kesho hata nikifa.
Funga domo lako hilo.
Imba sasa, imba kama mwanaume kweli.
Imba.
Sasa mnacheka nini?
Tazama mtu.
Una nini?
Una nini? Tutakutupa kutoka hapa mpaka chini kule. Utakuwa umekufa kifo kizuri sana.
Safi sana. Kifo ninachokipenda nitakuwa nimekufa kishujaa.
Utakuwa umekufa kipumbavu, utakuwa umekufa kishujaa.
Kantara, shujaa hafi kwa sababu ya mwanamke. Shujaa anakuwa kwa ajili ya ardhi ya Kiambambadu.
Kwa ajili ya ardhi ya Mbambadu, ardhi iliyojaa udhalimu wa Gala Galauka Adumba.
Sikutegemea baba kama na wewe upo njama moja na Adumba.
Odama mwanangu, kubali kuolewa na Adumba.
Sitaki. Adumba yuko wapi?
Adumba wa nini Odama mwanangu?
Huna haja ya kujua. Adumba! Adumba!
Odama,
Adumba!
acha kupiga kelele hapa nyumbani kwa mfalme, panaheshimika.
Wewe ndio unayemheshimu baba, mimi simheshimu. Yeye mwenyewe hajiheshimu. Adumba! Adumba! Adumba!
Samani Adumba mtawala wa ardhi ya Mbambadu.
Msisili, umekuja na binti yako nipigia kelele nyumbani kwangu?
Hapana, mimi nimekuja na yangu yale tuliongea jana, mara tu mwanangu anatokea.
Odama, mbona unapiga kelele? Una shida gani?
Acha nipige kelele Adumba. Nina raha gani? La nipate wapi wakati nakaa katika ardhi ya Mbambadu iliyojaa utawala wa kimabavu?
Sio kweli Odama. Nani anayeongoza kimabavu?
Wewe Adumba, na si mimi peke yake nalalamika kuhusu juu ya utawala wako huu wa kimabavu. Wapo wengi.
Wapo wengi, lakini wote wanaopiga kelele ni wapumbavu kama wewe Odama.
Mimi sio mpumbavu, usiniite hivyo Adumba.
Wewe ni mpumbavu tu. Ungekuwa ni binti mwenye busara, usingekataa kuolewa na mimi Adumba Gala Galauka, mfalme wa ardhi ya Mbambadu.
Yuko wapi Kantara?
Nikwambie mara ngapi Odama, Kantara ametupwa katika maporomoko ya msitu wa Igita na sasa hivi atakuwa amekufa.
Adumba, lazima siku moja utalipa damu ya Kantara iliyomwagika katika ardhi ya Mbambadu. Niache! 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 Baba! Adumba! Adumba! Baba!
Nipo wapi hapa? Ah, nimepatwa na kitu gani? Kichwa chote kinaniuma. Ipo Siku atagundua kuwa mimi ndo nimesababisha asipendwe.
Acha kusema hivyo mpenzi.
Huo ndo ukweli wenyewe.
Sasa akigundua, kwani wewe unaogopa?
Mimi siogopi Odama. Mimi na wewe katika penzi letu tumejitolea muhanga.
Hilo ndio jibu ulikuwa unalitegemea kutoka kwako Kantala.
Mwanao ana uhusiano na Odama huyu?
Ndiyo, si mpenzi wangu.
Kelele!
Mama, Odama ni chaguo la mtoto wa mfalme Gala Galauka Adumba.
Ndiyo.
Hamuoni kama mtakuwa mtendi haki?
Haki haiko kwako.
Hili ni onyo Kantala Masingira. Achana na Odama, vinginevyo utakuja kujiutia.
Sepetu, kibaraka wa Adumba Gala Galauka.
Binti, mimi sio kibaraka, ni askari mwadilifu wa Adumba, Gala wa Galauka.
Hatujaja kwa malumbano, Kantala. Unahitajika mbele ya nyumba ya Adumba. Siko tayari kuonana naye.
Lazima uonane naye, taka usitake.
Nenda kamwambie Kantala hana muda.
Binti, hatuongei na wewe.
Twende Kantala.
Siendi. Kantala! Kantala! Kantala!
Kantala, shujaa hafi kwa sababu ya mwanamke. Shujaa anakufa kwa ajili ya ardhi yake ya Mbambadu.
Kwa ajili ya ardhi ya Mbambadu, ardhi iliyojaa udhalimu wa Gala Galauka Adumba.
Oh, miungu ya msitu wa Igita imeniokoa. Maskini Odama, sijui yupo katika hali gani katika ardhi ya Mbambadu. Tafadhali Odama, usikubali kuolewa na Adumba.
Salamu malkia wa ardhi ya Mbambadu. Samani, naona nimekosea kidogo. Salamu malkia wa Kantala Masingira, mtoto wa mjane Bigongola.
Adumba, kwa nini umenifungia hivi?
Oh, hujui kwa nini umefungiwa humu?
Ndio sijui. Mtu aliyetenda kosa katika ardhi ya Mbambadu na kukutwa na hatia ndio ufungiwe sehemu kama hii. Sasa mimi kosa yangu ni nini?
Vizuri sana. Huna kosa. Sepetu.
Ndiyo mkuu.
Mfungulie uniongee naye vizuri. Naona leo na busara kidogo. Tazama Odama, tukiongea vizuri mimi na wewe hapa, hautoingia tena mule.
Tukiongea vizuri vipi Adumba?
Safi sana Odama. Mimi nataka nikuoe wewe Odama, ili mimi nitawazwe kuwa mfalme na wewe uwe malkia wa ardhi ya Mbambadu.
Alafu Kantala.
Kantala wa nini tena? Kantala shakufa. Odama, mimi nakupenda. Nataka niwe na wewe. Chochote unachotaka mimi nitakupatia.
Adumba, una haki ya kugusisha midomo yako katika midomo yangu.
Asante sana Malkia wa ardhi ya Mbambadu. Sepetu,
Mkuu Adumba.
hebu nenda kalete maji. Odama. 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 Odama, masikini, pole sana. Lazima uolewe na Adumba Gala Galauka, taka usitake. Msimamo wako juu ya penzi lako kwa Kantala litakupa shida sana kutoka kwangu.
Miungu ya ardhi ya Mbambadu, naomba mniokoe nirudi salama Mbambadu, na mnilinde katika misitu ya Igita nitoke salama.
Vipi mzee, mbona usiku?
Naomba niongee na Odama.
Lakini huu ni usiku mzee, Adumba kiona je?
Usiwe na hofu. Nia yangu ni kumshawishi Odama aolewe na Adumba.
Sawa, lakini dakika chache tu mzee.
Asante.
Ha, baba, baba,
Ndiyo mwanangu.
Vipi? Mbona usiku umeandaa mpango nitoroke?
Hapana Odama mwanangu.
Kumbe baba umefuata nini?
Mwanangu Odama, mimi baba yako nakuomba ukubali kuolewa na Adumba.
Lakini mimi simpendi baba.
Mwanamke hana nafasi ya kupenda Odama. Inatakiwa uangalie nafasi uliyopata. Hiyo ni bahati mwanangu. Wasichana wangapi wa ardhi ya Mbambadu wanaililia lakini wanaikosa.
Mimi sitaki baba, nampenda Kantala.
Kantala amekufa.
Ajafa baba.
Una uhakika gani? Mtu akienda kwenye misitu ya Igita kurudi ni ndoto. Kuna wanyama wakali.
Kantala ni shujaa na uhakika ana uwezo kukabiliana na hatari zote zilizopo msituni Igita.
Lakini Odama mwanangu,
Mzee, muda umekwisha.
Odama, tafadhali naomba unisikilize ushauri wangu. Acha kuipiga teke nyota ya jaha iliyodondoka nje ya uwanja wa Msisi wa Msisili.
Muda.
Sawa baba. Odama, fikiria mara mbili. Fikiria kwa makini.
Penda choroo ula nyama mbichi. Sipo tayari kumsaliti Kantala hata kama atakuwa amekufa msituni Igita. Naamini mwili wa Kantala utakuwa umetupwa katika maporomoko ya msitu wa Igita, lakini nafsi yake, roho yake bado ipo pembeni yangu inaniangalia nitafanya nini. Sipo tayari kumsaliti.
Oh, kumekucha. Asante miungu ya msitu wa Igita kwa kunilinda mpaka asubuhi.
Kwa nini unanitesa hivi Adumba?
Mimi sikutesi Odama.
Sasa mbona hutaki kuniachia?
Siwezi kukuachia mpaka ukubali kuolewa na mimi Odama.
Mimi siwezi kukubali kuolewa na wewe Adumba.
Utaweza tu Odama. Mimi sikubali kukuachia mpaka niwe na wewe. Sepeto.
Ndiyo Adumba.
Odama, mambo yatakuwa sawa tu.
Kila kitu kitakuwa sawa pale utakapoamua kuniachia Adumba.
Usijali Odama, kunywa.
Maisha ni mzunguko Odama, yanabadilika siku hadi siku. Leo unaweza ukanichukia, lakini kesho unaweza ukanipenda.
Haitotokea hata siku moja Adumba mimi kukupenda.
Sawa, lakini kila kitu hupangwa na miungu ya Mbambadu. Siku hazifanani Odama.
Siku zangu kwako zinafanana Adumba. Haitotokea hata siku moja mimi kukupenda.
Odama, binti wa Msisi wa Msisili, binti anayeonyesha msimamo wake mbele ya Adumba Gala Galauka. Nimependa sana msimamo wako.
Pole sana Adumba. Haitotokea hata siku moja mimi kuwa na wewe. Oh, Mungu wangu, kichwa chote kinaniuma. Nimefanya nini? Lo, jana nimekunywa pombe. Alafu Adumba amenibaka. Mungu wangu, sikubali, sikubali.
Oh, Odama, Mara ya mwisho tulikuwa pamoja katika mto Sese, tukiekeana ahadi zetu za mapenzi.
Unanifurahisha Kantala.
Kwa nini?
Kwa hiyo naapa kiapo gani?
Nitakupenda daima.
Hata mimi pia.
Huu ni mto Sese.
Umefanya nini?
Tazama maji yanavyotiririka kutoka milimani kwenda mabondeni. Mimi ni maji Odama, na wewe ni mto Sese.
Una maana gani?
Mto bila maji Odama sio mto, na mimi bila wewe siwezi kuishi katika ardhi ya Mbambadu.
Unaona hili jani Kantala? La mtu akitosa.
Naliona.
Jani hili mtu unapokauka majani yake yote hupukutika chini.
Una maana gani?
Wewe ni mtu akitosa Kantala, na mimi ni majani. Wewe ukikauka na mimi napukutika.
Nakupenda sana Odama.
Unishinde mimi Kantala.
Odama, Odama, naamini ahadi tuliyowekeana katika mto Sese hakuna atakayevunja kati yetu. Odama, Odama, nakupenda sana.
Hey, halisi ya Mbambadu sasa hivi imekuwa shwari kabisa.
Na ndio maana tulisema lazima iwe hivyo hivyo tu. Mambo yanakwenda kama mpango
Sana.
Sasa imekuwa barabara
Sana.
Karibu malikia wangu. Umelalaje jana katika nyumba ya ukoo wa Galagalauka Adumba?
Mbona sitendewi haki baba?
Haki gani utendewi mwanangu?
Baba, wewe unajua kabisa kwamba mimi simjui mwanaume.
Hiyo inajulikana mwanangu.
Sasa nimepoteza usichana wangu baba.
Sasa hilo ndio utendewe haki mwanangu. Hilo ni jambo la kufurahia Odama.
Nifurahie baba wakati nimetendewa unyama kama huu.
Huo sio unyama Odama.
Sio unyama baba. Adumba amenilaisha kisha amenibaka.
Haja kubaka mwanangu. Hapo sasa ndo ndoa imekamilika. Odama! Odama mwanangu! Odama!
Niambie Odama, vipi umebadili mawazo?
Bado Adumba, msimamo wangu bado ni ule ule. Unacheka nini Adumba?
Sikujua kuwa ulikuwa umjui mwanaume.
Sikutegemea Adumba kama ungenifanyia unyama kama ule.
Ule sio unyama. Mimi ni mfalme. Nina haki kuwa mwanaume wa kwanza kukupotezea usichana wako Odama.
Lakini kunitetea haki Adumba, sipo tayari Adumba, na wala sitokuwa tayari hata siku moja.
Pole Odama, ukubali ukatae, lazima uolewe na mimi. Kwa taarifa yako, kesho utaolewa na mimi.
Nini baba usiku katika nyumba ya mfalme?
Mwanangu, nimekuja ongea na wewe.
Juu ya nini baba? Acha niteseke, acha waniue.
Nani anataka kukuua mwanangu? Adumba hana nia hiyo.
Kumbe ni yake ni ipi baba?
Nia yake anataka kukuoa Odama ili uwe malkia wake.
Mimi sitaki niwe malkia wake baba.
Wewe hautakuwa malkia wake tu, bali utakuwa malkia wa Mbambadu nzima.
Baba, mimi sio kwamba sitaki kuwa malkia wa ardhi ya Mbambadu. Sitaki kuwa malkia wa Adumba.
Mwanangu Odama, tufanyeje? Adumba kesho anataka kufunga ndoa na wewe.
Mimi sitokubali baba.
Sasa tutafanyaje Odama mwanangu?
Mimi nipo tayari kufa baba, lakini sio kuolewa na Adumba.
Sawa, usiku mwema.
Usijali baba, chochote kitakachonipata ni juu yangu mimi, sitomlaumu mtu.
Kwa nini unakataa kuolewa na Adumba Odama?
Simpendi.
Lakini mbona Adumba ni mzuri tu Odama?
Mzuri kwa mtu mwingine, lakini sio kwa Odama.
Laiti angenichagua mimi kucheza kote ngoma ngote ngote. Lakini amekuchagua wewe Odama ambaye hukuwepo ngomani.
Ninawaza Ogata.
Wazo gani tena Odama?
Nataka unisaidie kitu.
Kitu gani?
Niahidi utanisaidia? Unataka kuolewa na Adumba?
Ndiyo nataka.
Sogea kunong'oneze.
Itawezekana kweli?
Hakuna kinachoshindikana Ogata. Nisaidie. Adumba, pole sana kwa machungu utakayoyapata. Si nia yangu, ni mapenzi yangu kwa Kantala.
Mama mwana mwali we, mwana mwali we. Mama mwana mwali we, we mwana mwali we. Mama odama mwana mwali we, ayo mwana. Mama mwana mwali we, ayo mwana. Mama mwana mwali we, ayo mwana. Mama odama mwana mwali we, ayo mwana. Mama mwana mwali we, we mtoto mwema. Mama mwana mwali we, we mwana mwali we. Mama odama mwana mwali we, we mwana mwali we. Mama odama mwana mwali we, we mtoto mwema. Mama odama mwana mwali we, we mtoto mwema. Mama odama mtoto mwema we, we mwana mwali we. Mama odama mwana mwali we, ayo mwana. Mama odama mwana mwali we, ayo mwana. Mama mwana mwali we, we mwana mwali we. Mama odama mwana mwali we, wewe mwana. Mama mwana mwali we, ayo mwana we. Mama mwana mwali we, ayo mwana. Mama odama mwana mwali we, ayo mwana we. Mama mwana mwali we, we mwana mwali we. Mama odama mwana mwali we, we mtoto mwema we. Mama mwana mwali we, we mwana mwali.
Upo wapi Agata?
Mama mwana mwali we, we
Au umenisaliti? Sikubali kuolewa na Adumba.
mwana mwali.
Sikubali.
Mama mwana mwali we,
Oh, Kantala. Sijui amekufa huko msituni Gita.
we mtoto mwema. Mama mwana mwali we,
Ndiyo, watu wengi sana nje. Isitoshe, itakuwa aibu kubwa sana katika ardhi hii ya Mbambadu.
Ogata, lazima unitoroshe kama tulivyopanga, taka usitake.
Lakini Odama,
Twende.
Mbamba! Mbamba! Mbamba!
Leo ni siku mwafaka ya mimi Adumba, mtoto wa Gala Galauka Adumba, kufunga ndoa na Odama wa Msisi wa Msisili. Na baada ya ndoa hii mimi nitatawazwa kuwa mfalme wa ardhi ya Mbambadu.
Mbamba! Mbamba!
Sepeto, nenda kamtoe Odama nje ili niweze kufunga naye ndoa.
Ndiyo. Sawa.
Vipi Sepeto?
Odama Adumba ametoroka.
Amefanya nini? Umefanya nini Sepeto? Nilikwambia Odama anatakiwa awe chini ya ulinzi wako. Haraka atafutwe akamatwe popote, nje au ndani ya ardhi ya Mbambadu.
Sawa Adumba.
Oh, Odama, umeniponyoka mikononi mwangu kama tiara iliyokatika kamba wakati ipo angani. Wapi nitakupata Odama? Sepeto, namwamini, lazima utapatikana Odama.
Odama,
Twende Ogata.
siwezi, nimechoka.
Niongoze Ogata nipate kutoroka mwenzio.
Toroke?
Ndiyo.
Tuelekee wapi?
Kuna misitu ya Igita.
Igita?
Ndiyo. Huko ndiko alikotupa mpenzi wangu Kantala. Naamini bado ipo hai.
Lakini Kantala ametangaza kuwa ameshakufa.
Huo ni uongo wa Adumba, hajafa. Tukimbie Ogata.
Siwezi, nimechoka.
Twende Ogata.
Siwezi, nimechoka.